Na mtazamaji, tuwie radhi kwa mushkili wa sauti ya taarifa hiyo. Shule hewa zafungwa ama zafungwa mlango ama zafungiwa mlango mwamko mpya na unaoshuhudiwa katika sekta ya elimu, huku serikali ikijiandaa kuzindua mfumo mpya wa kiteknolojia wa usimamizi na uratibu wa shughuli za elimu. Mfumo huo utakaojulikana kama KEMIS utachukua nafasi ya mfumo wa sasa wa NEMIS ambao umekuwa umeshuhudiwa changamoto chungu nzima kwa kushindwa kuwiana na mahitaji ya sekta ya elimu. Mfumo wa KEMIS pia unalenga kuziba mianya ya wizi na udanganyifu inayotokea wakati wa mgao ya fedha kwa shule kwa kuzuia usajili wa shule hewa na ongezeko la idadi kubwa ya wanafunzi. Mwandishi wetu Andrine Kilemi ameandaa taarifa hii, hebu tuisikilize. Na mtazamaji, taarifa hii utakuwa unaipata katika muda usiokuwa mrefu. Endelea kutazama TV47 na kufuatilia taarifa chungu nzima ili uzidi kumakinika, ili tuzidi kuona namna ambavyo unaweza kupata taarifa hizo kwa njia ambayo ni mufti zaidi, ili uzidi kumakinika. Mtazamaji, tunaendelea kukupasha taarifa chungu nzima hapa na tutakuwa tunakupasha taarifa hiyo yake Andrine Kilemi.
Wingu la udanganyifu limeigubika sekta ya elimu kwa miaka mingi. Hali hii ikishuhudia shule feki zikisajiliwa, idadi ya wanafunzi ikiongezwa kwa njia ya udanganyifu na fedha za walipa ushuru zikitiririka mifukoni mwa wachache waliojua kucheza na takwimu. Lakini sasa upepo wa mageuzi unapuliza kwa kasi. Mfumo mpya wa kidijitali KEMIS, ambao utachukua nafasi ya mfumo wa sasa NEMIS, unatarajiwa kuweka kikomo kwa kila ujanja uliozoeleka.
Why are we having problems, for example, on the number of students across board? The solution is going to be KEMIS.
And this system will cover the entire education system, from ECD, or rather basic education, TVETs, higher education, up to research. And you can be able to track a learner right from the beginning to the end.
Katibu katika Wizara ya Elimu Julius Bitok amesema awamu ya majaribio ya mfumo huo mpya wa kidijitali itaanza katika kaunti zilizoteuliwa kuanzia tarehe 1 Julai kabla ya zoezi la usajili wa kitaifa litakalozinduliwa rasmi tarehe 15 Julai.
NEMIS will continue on transitional basis for the next 1 year because we are going to run both systems for one year. We are picking our already developed system and we are trying to domesticate it so that it can fit our needs as Kenya.
KEMIS pia inatarajiwa kuboresha usalama wa data, kuunganisha data kwa wakati halisi, kuondoa kurudiwa kwa taarifa na kurahisisha ufuatiliaji wa maendeleo ya wanafunzi katika ngazi zote za elimu kwa kutumia maisha namba.
And we have agreed that they are going to supply all the learners with a unique personal identifier called Maisha number. All learners will get that number, and that will be the primary number that is needed to join KEMIS.
Hata hivyo, maswali yameanza kuibuka miongoni mwa wadau wa elimu na haswa wazazi kuhusu kile hasa kitakachokuwa tofauti katika mfumo huu mpya. Wengi wanataka uhakikisho kwamba haya si mabadiliko ya jina tu, bali ni mageuzi ya kweli yatakayoangazia changamoto sugu zilizopo katika mfumo wa sasa. Andrine Kilemi, TV47.